Hivi wewe ni mkuu, sistahili kulegeza gidamu za viatu vyako, utaniwia radhi kwa nafasi yako. Naomba nikukabidhi bahasha ya mgeni rasmi ambayo ndani mwake kwa kweli kuna hiyo flash ya nyimbo zilizokuwa zikiimbwa hapa na nyingine ambazo hatujazisikia, lakini utapata nafasi ya kuzisikia kadri tunavyoendelea. Sinikisha kukabidhi, na naomba nisikukabidhi mimi. Baba paroko msaidizi Padre Liberatus Kundi Mapendo, rafiki yangu na baba yangu, naomba nikuinue kwa heshima zote kabisa, jongee hapa mbele niweze kumkabidhi mgeni rasmi. Basi nitakuomba umkabidhi mgeni rasmi ili apokee kumbukumbu ya tukio hili la kwamba naam. Umepata picha? Umepata picha? Asante. Basi mgeni rasmi, karibu, unaweza kurudi tu kuketi. Baadaye nitakuomba utuambie neno kuhusu hilo baada ya kuwa umetafakari. Asante sana. Tumpigie makofi. Baada ya hapo nitamwomba dada yangu mkurugenzi wa shule ya Rightway Nursery and Primary School naye aweze kukabidhiwa, lakini hapo sasa nitamwomba katibu kwa sababu paroko msaidizi ametoka, katibu mkuu wa kamati tendaji halmashauri walei parokia Mtakatifu Dominico, kwa niaba ya kamati tendaji ya parokia Mtakatifu Dominico aweze kujongea hapa na amkabidhi bahasha hii dada yetu, wengine mama yetu, wengine rafiki, dada Mese, mkurugenzi wa Rightway Nursery and Primary School, Mrs. Nehemia Mchichu. Karibu. Tupigie makofi. Asante. Sasa mbona kama naanza kuona kama unajua mgeni rasmi ya kupata picha nzuri. Tutaangalia namna ya kufanya hapo baadaye. Lakini niwashukuru. Naomba sasa bahasha nyingine kwa kwaya Mtakatifu Dominico ajiongee hapa tafadhali. Naomba mkabidhi zawadi hii. Meza hii kuna Mr. and Mrs. Naomba wakabidhi bahasha hii kwao, lakini niwaombe wajiongee hapa ili waweze kupokea. Karibu. Karibuni. Hao watatu ndani ya halmashauri ya parokia, yeye mwenyewe atasema, lakini nikuombe mkabidhi. Asante sana. Basi nadhani hawa wanne itoshe, kwa sababu wakati wa mfalme Nebukadneza walitupwa katika tanuru ya moto Meshach, Abednego na Shadrach. Lakini baadaye watu wakaona ni wanne wakitembea. Mkurugenzi wa Rightway ameambatana na mtu wa pekee kabisa.
Hatukupata utambulisho pale mwanzo, lakini maandiko yanasema aliye wa mwisho anakuwa wa kwanza. Naomba upokee hii mbinguni, wewe ni wa kwanza. Naomba bahasha moja tafadhali. Sasa nitamwomba tena Padre Liberatus Bundi Mapendo aweze kuja kumkabidhi baba paroko msaidizi. Karibu. Imependeza. Imebarikiwa kabisa. Hey, hapo sasa. Asante sana. Wamekuwa watano. Maneno sababu kazi hii unaiona ni vijana hawa wamefanya, wanakwaya hawa, lakini kazi ya injili ili iende kutoka kule tulipoipokea ina changamoto kadhaa. Basi wakati mwingine kwa neema ya Mungu nikukaribishe useme kwa namna ambavyo utaguswa kwamba vijana hawa CD hii utaichukua kwa kuwawezesha, sio kuinunua, kuwawezesha. Kuja, anakuja hapa. Naomba mje na vipepeo vije basi. Ukuje.
Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa kijana wangu Fred. Naona anapiga picha hapa. Fred yani manager wa EQ kwenye kisiwa cha Songosongo, wakati anatuletea hela tukamsaudia. Yani Songosongo ni kisiwa ambacho kinatoa gesi asilia, ambapo EQ Contractors tuna contract na Pan African Energy kufanya kuwa waweze kuleta gesi Dar es Salaam. Asanteni sana, nataka atambulike.
Tumpigie makofi.
Alafu pili, ningependa sana Lucas
Lucas. Wapi Lucas? Kuja hapa.
huyu kijana amenikumbusha mambo mengi sana. Kwanza labda mimi nijaribu kuintroduce sababu hamnifahamu mimi. In fact, yani mimi mwenyewe mimi siwajui, hata nyie hamjui. Labda nijitambulishe. Mimi natoka kwenye kijiji kimoja kinachoitwa Endabash. Endabash iko wilaya ya Karatu. Mimi nilianza shule ya msingi 1962, zamani sana. Ndio mwanzo wangu wa maisha yangu 1962. Darasa la kwanza nikaenda ripoti wilaya Mbulu, mkoa wa Arusha wakati huo. Nikaenda Moshi Technical Secondary, nikaenda baada ya kumaliza form 4 nikaja Dar es Salaam Technical College mwaka 1984, nikamaliza Nikaajiriwa kwenda Stamico, Tancut Iringa. Baada ya Iringa kwenda National Service. Nitakiwa kwenda vitani Mtukula. Bahati mbaya au nzuri, siku wanatakiwa wanajeshi kwenda Mtukula, mimi nilitumwa kupeleka almasi ya Tanzania kwenda Antwerp. Niliporudi nikaona wanajeshi wameshaondoka, kwa hiyo nikabaki Tanzania. Baada ya hapo, baada ya muda nikachaguliwa kwenda Croatia kusoma. Croatia ni nchi ambayo nilikuwa ndani ya Yugoslavia. Kwa hiyo ndio maisha yangu. Nikamaliza degree yangu, nilianza na philosophy, nikapata degree yangu ya philosophy, alafu nikaanza mechanical engineering. Kwa hiyo ndio historia yangu fupi sana mpaka leo niko kwenye engineering, na hiyo ndio kwa kweli ndio msingi ambao mimi mpaka leo niko kwenye engineering kuanzia A1 mpaka leo. Mimi hakuna siku sijafika site kuangalia miradi inaendaje. Kwa ajili ya hiyo ni historia yangu fupi. Huyu kijana anaitwa Lucas anikumbusha mambo mengi sana. Mwaka 2082 niliwahi kwenda Vienna. Kulikuwa na dirigents, mambo ya muziki. Huyu kijana sijui umepata wapi hiyo. Ameendesha kama vile nilivyoona Austria. Nafurahi sana kuona kuwa tuna talent ya watu, sijui wamejifunza wapi, sijui, lakini nashukuru sana. Unajua opportunity sasa hivi, wakati mimi naenda Ulaya, kompyuta ilikuwa kila mtu anajifunza kompyuta, hata Europe, hata ukijidanganya kuwa Ulaya kulikuwa na kompyuta na nini na nini, wote tulikuwa sawa tu. Mwaka 1980 Europe na Tanzania ilikuwa sawa kuhusu kompyuta, hakuna aliyejua kompyuta. Nilipoenda Ulaya na walimu wa Ulaya tulikuwa tunajifunza kompyuta pamoja, isipokuwa wenzetu wanatuzidi Ulaya kwa sababu wanaona kuwa sisi labda, lakini kompyuta kuanzia mwaka 1980 wote tulikuwa sawa dunia nzima, isipokuwa sisi vichwa vyetu tunaamini kuwa kila kitu lazima afanye mzungu. Kwa ufupi, nataka kusema tu, kwa sababu kila nikipata opportunity kuzungumza kuhusu utajiri tulionao Tanzania, lazima nieleze tusilale. Kila kitu nitaeleza, anayetaka sikie, asiyetaka shauri lako. Sababu mimi na miaka 66 sasa hivi, sina miaka mingi sana kama Yesu. Yaani sijui nitaishi miaka 100 au vipi, lakini lazima nizungumze ukweli kuwa vizazi hivi vidogo vinatakiwa kuchanganya akili yao, wasifikiri ya. Lazima wachanganye akili yao. Hakuna kitu ambacho kinaweza kupita bila wao. Wao ni mojawapo, kama alivyo mtu mwingine mwingine kutoka Madagascar, kutoka Australia, kutoka wapi, yeye ni mojawapo kama alivyo kijana. Naomba sana hiyo mzingatie, kwa sababu maendeleo ya nchi hayawezi kuletwa kwa bla bla tu, kwa bla bla tu, isipokuwa Kila mtu lazima ajitahidi. BQ Contractors kama ilivyo, tumejitahidi sana, tumejitahidi sana, tumeleta gesi, tunapambana kwenye tenda na wote kutoka Australia, kutoka hii, kutoka wapi, kutoka China, lakini sisi kwa niaba ya Mungu, sababu tunaamini Mungu sisi. Baada ya kuacha hiyo, naomba nishukuru watu kadhaa. Ndio nilivyosema kuwa mimi hata watu wengine hata sijawaona hata. Naomba nimshukuru Prosper Mushi. Huyu ndugu yangu ambaye kwanza amenisurprise anatoka wapi hapa. Watu wote kina Liberatus na nini, naomba nawashukuru sana sana sana. Mimi niko kanisa Katoliki Upanga, Santa Immaculata, lakini nyumbani kwangu ni Endabash Karatu na kanisa letu kule, na siku nyingine naenda labda nitatembelea labda kwa hasa kwaya. Nitashukuru sana mwepo kwa kweli. Leo nimewaona mara ya kwanza na sijawahi kuwaona kabla. Na katika kanisa hili waimbaji, Lucas tunakusapoti 100%. Mimi ni msomi wa Croatia, najua Croatia. Croatia labda mnajua wachezaji wa mpira, lakini Croatia ni nchi ambayo 99% ni Wakatoliki, ambapo mimi nimelelewa, nimeishi hiyo nchi kuanzia mwaka 1980 mpaka sasa. Ni watu wazuri sana. Najaribu kusoma noti zangu. Nawashukuru sana BQ Contractors, na kama alivyosema ndugu yangu Honorina. Honorina alinisurprise akasema, sasa kuna mtu alinipigia simu ndugu yangu pale nikamwambia wewe usije kaniweka kwenye mtandao wa jamii sababu nisiye na mimi ni engineer bwana, sije kanitangaza huko, lakini amenitangaza vizuri. Mimi nashukuru sana sana sana. Mimi nadhani bila Mungu hakuna ambacho kinaweza kuendelea bila Mungu. Na nawapongeza sana na albamu yako naomba ibarikiwe, kwa sababu tutakuwa na mchango. Hiyo ndio nia kubwa sana. Naomba tuchange kwa kadiri tunavyoweza, usi exaggerate, usije kumkopa mama nyumbani akashindwa kuishi. Mama unaambia mama tuchange, alafu mama yenyewe hana chakula. Naomba mchange kadiri ya uwezo wenu. Mimi mwenyewe kampuni na mimi hii kwaya hii nachangia milioni 1. Liberatus Mr.
Lucas.
Lucas namchangia 500,000.
Paroko,
Paroko msaidizi.
unayo petroli? Paroko namchangia 200,000 kwa petroli aweze kuendeleza Injili.
Amina. Makofi tena ya kutosha.
Na kwa kweli hiyo hela sio yangu, ni wafanyikazi wa Big Petroleum. Nadhani kijana wangu ambaye ni site manager wa Songo Songo atawaambia management kuwa mzee labda kama ameteleza atawaambia, lakini itabidi hiyo hela ilipwe.
Wapigie makofi tena.
Kama imeteleza ndio hivyo hivyo. Alafu najaribu kusema kuwa kwa nguvu yangu ambaye nimezungumza sio nguvu yangu, hii kampuni na wenyewe, mimi na majority shareholders. Na alafu kama alivyosema ndugu yangu pale, amesema Silas. Silas ni mtoto wangu wa kwanza amezaliwa Croatia mwaka 1982, wakati nimeishi Croatia. Mimi nimeishi miaka 20 Croatia. Kwa hiyo Silas alimpokea huyo akamwahidi. Kwa hiyo mimi nazungumza kwa confidence ya Silas, kijana wangu wa kwanza, na binti wangu ambaye anasoma medicine Australia, nitamwambia kesho tumchangie hiyo, na mama Silas nitamwambia. Asante sana.
Asante. Tumpigie makofi, tumsindikize studio. Sindikize studio, sindikize mzee wetu. Mmepata picha, mzee amepata picha pamoja na wanakwaya. Naomba pate picha pamoja bwana. Yes. Na mimi bana. Asante sana mzee. Tumsindikize mzee akaketi. Studio twende msindikize mzee akaketi. Asanteni wanakwaya. Asante. Asante baba. Haya, mkaketi. Asante. Sasa kumwita dada Messi. Lakini kwenu ni mkurugenzi wa shule Brightway Nursery and Primary School. Shule iko hapo tu jirani, Makonde hapo chini. Ni binti ambaye huwa hakui, yaani siku zote ukimwona ni mdogo mdogo tu. Yesu anamtengeneza kwa namna yake. Karibu dada yangu, karibu mama yangu, dada Messi. Mrs. Nehemia Mchechu. Tupige makofi wakati anakuja. Alafu baadaye utatuambia kwa nini hukui. Karibu.
Ndugu mgeni rasmi Profesa Mbula, paroko msaidizi parokia ya Dominiko Padre Mapendo, viongozi wa parokia, viongozi wa kwaya, ndugu wageni waalikwa, Kristo letu, tumaini letu. Naomba kwanza nianze kwa kuwaletea salamu toka parokia ya Mtakatifu Thomas More ambako mimi ndio natoka. Paroko anawasalimu sana.
Nichukue nafasi hii kumtambulisha binti aliyenisindikiza, anaitwa Gati Masana Kagambo ama Mrs. Kagambo. Tuko naye parokia Mtakatifu Thomas More. Nikamwambia, nikamuomba, nikamwambia kuna vijana wenzetu huko wameomba tuwasaidie kufungua album. Kwa hiyo nakushukuru kwa kukubali mwaliko juu ya mwaliko. Kwa kweli nimewiwa. Juzi juzi kanisani kwetu kulikuwa kuna tangazo la kuomba watu wajiunge na kwaya kwa sababu kuna upungufu. Naomba kwanza nianze kwa kuwapongeza. Ama kwa hakika kwaya ya Mtakatifu Dominico mnaimba. Ingekuwa sio mipaka tunayowekewa Wakatoliki, nadhani ningehamia kanisani kwenu. Na mmenigusa sana mlivyoimba Haleluya Kuu, ninaipenda kutoka moyoni, nawashukuru sana. Ndugu yangu Lucas, ama kwa hakika kama alivyosema mgeni rasmi, una maono makubwa sana. Mungu akabariki kazi za mikono yako. Mungu akakupe kibali katika mipango yako, na hili unalolianzisha jioni ya leo likawe kubwa kuliko unavyofikiria. Basi nimepatiwa mimi nyimbo hizi, naomba tu kujua kwa haraka haraka ziko ngapi?
Ziko 12.
Ziko nyimbo 12. Basi nakushukuru kwa kuwa umeweza kufanya kazi kubwa sana. Naomba na mimi nifanye kama alivyofanya mgeni rasmi, kwanza kwa kuichangia kwaya Mtakatifu Dominico shilingi 200,000. Jamani, huyu mama ni aliye pamoja na mimi hapa, tunafanya kazi wote Lightway. Ni mfanyakazi mwenzangu. Kwa hiyo haya ninayoyasema nawe yanakuhusu. Kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Lightway pamoja na familia yangu, mume wangu hayupo, basi ninaomba Lucas tujitahidi kukupa nguvu katika shughuli ya Mungu unaoendelea kumuinjilisha kwa uimbaji, nasi tutakuchangia 500,000. Na naomba sasa nitoe mchango kwa niaba ya aliyenisindikiza, amesema nikwambie atakuchangia 100,000. Basi Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tulichokianzisha hapa, mbegu tuliyopanda mimi na Profesa Mbula, basi ikazae matunda.
Everything you put your hand on, you never go for loss. You said go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand on, you never go for loss. You said go be a boss. Amen. Amen. Every hustler get you. When the hustle go come to pay, your own you no go take. Amen. If you dey find work, do your own. God self go do his own. And flesh go cover bone. Amen. Amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen.
Kwa wale msiofahamu, hawa ndugu waliosimama hapa ni pacha wanaofanana. Siku mimi ninafunga ndoa ilikuwa katika ukumbi huu na wao walikuwepo. Alafu siku hiyo ilikuwa ni siku ya birthday yao. Anaitwa Mr. and Mrs. Prosper Mushi. Lakini kulikuwa na Prosper Mushi mwingine ambao wote wanashare birthday siku hii. Nakumbuka eh? Sasa Prosper Mushi yule ambaye tulikuwa naye kwa sasa anapitia katika changamoto ya afya. Naomba kumbuke kumwombea. Yuko nyumbani pale. Tulikwenda na Padre Mapendo juzi akapata huduma ya mafuta na Ekaristi Takatifu. Kwa hivi nilipowaona nimekumbuka lile tukio. Mliacha alama za moyo moyoni kwangu, nawakumbuka sana. Basi kwa wema ule ule, kwa neema na baraka ambazo Mungu awajalia, niwapatie microphone, mnaweza kusema chochote tafadhali. Tunashare upendo, tushirikishane. Karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza ni neno la shukrani kwa mgeni rasmi Prof. Mhandisi John Bura, ni rafiki yangu wakati huo nakifanya kazi BP, tulikuwa wote, yeye akiwa Encon Engineering. Tukatoka BP nikawa na kampuni nyingine ya mambo ya construction, bado akawa pembeni mwangu kwa ajili ya mambo ya consultation. John Bura, karibu sana Parokia Mtakatifu Dominico. Tuko hapa juu, kanisa letu ni kituo cha hija cha Mtakatifu Dominico. Siku moja moja unaweza ukapita ukasali. Karibu sana. Mese tumekuwa naye, tuko Mbezi. Nakumbuka hapa tukiwa ndio sehemu yetu ya mapumziko, lakini leo hii ni ukumbi. Hongereni sana na tuko pamoja sana. Lingine ni kwaya Mtakatifu Dominico. Alafu kwaya Mtakatifu Dominico ambapo mimi ni mlezi wa hii kwaya. Hongereni sana kwa huduma ya uinjilishaji parokiani kwetu. Kweli mgeni rasmi parokiani, ukiacha mababa paroko, injili tunayopata hawa wana neno wanatupaga. Leo hii hapa wameniambia watanipeleka kwenye mazoezi nijue jinsi ya kuserebuka pole. Sijui kuendana na muondoko, na mimi nitakuja kwenye zoezi. Lingine ni kwa Lucas. Lucas ni kijana wetu, yuko Viwawa. Yeye ni mwenyekiti msaidizi Viwawa, na bado Mungu amempa hii talanta ya uimbaji, na kwa kutumia uimbaji amekuwa anatuinjilisha sana. Amekuwa anawasiliana na mimi mara kwa mara kwa ajili ya hili tukio, na tumeenda pamoja mpaka leo hii. Kwa hiyo Lucas ni mfano wa vijana wengine ambao wanaweza kusema kwamba wanathubutu. Lazima kwenye maisha uthubutu kwanza. Usiseme na kitu alafu unaogopa. Kilete mawazo alafu baadaye watu watakusaidia zaidi ili kusonga mbele. Kwa hiyo Lucas, hongera sana kwa tukio hili la leo. Kwa niaba ya uongozi wa kamati tendaji ambao mimi ni mwakilishi hapa, naomba nitachukua ile flash kwa sababu imetolewa kwa ajili ya uongozi, Na nitaipeleka kule. Uongozi kamati tendaji tuko hawa. Basi na mimi nitaenda kwa sababu nimewakilisha hapa, nitahakikisha kimekuja kitu. Mimi binafsi na mke wangu, hiyo ni binafsi, hiyo kamati tendaji nitaenda kuisemea kule, na baba paroko msaidizi ananisikia hapa, nitaenda kuwabana. Mimi na mke wangu binafsi hiyo sasa. Kwaya Mtakatifu Dominico naichangia 200,000. Lucas, tunaendelea kuchangishana, kwa hiyo naendeleza 200,000 tena. Basi baada ya kusema hayo, naomba mke wangu usalimie kidogo ili watu wasikie hata sauti yako. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi katika hiyo 400,000 naomba tuongeze 200,000.
Asante. Mheshimiwa, napata picha pamoja. Bwana nani? Alafu nyinyi warefu, urefu wenu umeenda hivi, simsogee kwa mbele, muonekane kwenye picha. Asante, picha nzuri, picha ya pekee, picha ya kumbukumbu kwamba siku ya tarehe 1 mwezi wa 5 2022 mambo yalikuwa hivi. Asante. Tosha. Kwa sababu ulichukua ile flash kwa ajili ya kamati tendaji, kwa niaba yako naomba nikupatie hii hapa. Asante. Lakini pia ndugu katibu studio tafadhali, na mambo matatu kusema kwa katibu wetu. Kwanza ni shabiki wa Simba. Makofi kwa mashabiki wote wa Simba. Hao ni mashabiki wa Simba ambao jana wamefanya kazi kubwa ya kumzuia Mayele. Inonga aliwawakilisha vizuri. Mayele hakutetema. Lakini ni washukuru na niwapongeze wanakwaya kwaya Mtakatifu Dominico wote. Wanaume wamevaa nyeusi, wamama wamevaa njano. Inaonyesha wote ni Yanga. Piga makofi kwa Yanga Afrika. Hebu tetema kidogo. Asante. Basi. Unataka una shilingi ngapi? Ngoja kama na mama yangu Mr. and Mrs. Swai. Nyinyi watu wazito sana. Bahati nzuri mimi nawafahamu. Ni miongoni mwa watu ambao nimepita kwenye mikono yenu mmenilea. Sasa nyuma yenu kuna wanakwaya, kushoto kulia kwenu kuna meza kuu, mbele yenu kuna wageni waalikwa. Karibuni.
Asante sana MC. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote nashukuru kwa mwaliko ambao tuliopewa. Nashukuru meza kuu. Mimi sina mengi ya kuongea, naongea machache kidogo. Mimi ninapenda sana vijana ambao wanaojitoa tuma vizuri. Huyu kijana wetu Amechagua njia ambayo iliyokuwa nzuri na mimi nimefurahia. Kama mgeni wetu mzee injinia alivyosema 100% kijana huyu ataenda mbele. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Uwezekano mkubwa kabisa wa kwenda mbele kwa vijana upo kabisa. Kwa hiyo mimi pamoja na familia yangu, Mrs. Swai hapa, naichangia kwa Mtakatifu Dominico 150,000. Kijana wangu Lucas, I said, pambana, pambana sana na Mungu mweke mbele sana. Na kuchangia 150,000. Nimefurahi sana kwa jinsi unavyofanya na kwa jinsi unavyofanya. Nimeipenda kazi yako. MC,
Naam, nawasikia.
nimeshamaliza.
Tumpigie makofi tafadhali. Sasa mzee wangu, unajua mama hatujasikia hata sauti yake. Karibu mama. Wala utusalimie tu. Hata sema tumsifu Yesu Kristo.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Wakina mama vigelegele kwa ajili ya Lucas. Naomba turudie kwa ajili ya Lucas. Nikiwa kama Mr. and Mrs. Swai, mimi ni mama ambaye napenda sana kwaya. Nikifika kanisani kwaya wakiimba, mwili wangu unasisimuka na kupiga vigelegele. Naomba nimshike kijana wangu Lucas kwa mkono ambao angalau ni kidogo, lakini kwa vile neema ya Mungu ipo, basi Mungu akitakao nibariki nami nitambariki Lucas. Naomba nitamwongezea Lucas shilingi 100,000. Asante.
Makofi kwao. Sasa hawa ndugu Mr. and Mrs. Swai kutoka Kilimanjaro, eh? Kwa wale wasiofahamu, watu wanaotoka Kilimanjaro ni sehemu ya masalia ya wana wa Israeli. Ule ukanda ule mpaka Karatu kule ni sehemu ya masalia ya wana wa Israeli. Kama mlikuwa mjui hiyo, weka kumbukumbu vizuri. Studio, hebu naomba kidogo tupatie namna ya kuwatoa wapendwa. Mko wapi? Wanatoka namna hiyo, eh? Asante studio. Jipigieni makofi. Ni mabinti wanne, ni mapacha. Ukiona mtu kashika tama ujue ni pose, wanatafuta namna ya kupata picha. Basi hawa ni mapacha wanne, wamekuwa wakihudumu katika parokia Mtakatifu Dominico kwa muda mrefu. Sitaki kutaja majina yao, maana kuna malaika hapa. Lakini naomba niwakabidhi hii bahasha na flash. Sasa mtajua wenyewe, mtakuwa mnasikiliza mmoja, afu wiki ijayo kwa mtu mwingine.
Sio chache. Tunataka na wengine wapate, si ndio? Tushirikishane tone la upendo. Tunashirikishana hivi. Kwa hiyo naomba nikabidhi na simama hapa. Haya, napokea wote. Asante. Sasa sitaanza kwa nani? Makofi na vigelegele kwao. Sasa kwa mmoja wenu mtaniambia hiyo flash inakwenda kwendaje kwa mfano.
Tumsifu Yesu Kristo. Tutamchangia Lucas shilingi 200,000 na Mtakatifu Dominico Kwaya shilingi 100,000.
Makofi na vigelegele tena. Lucas, sogea upate picha kule. Pateni picha pamoja. Naomba mpate picha pamoja. Picha pamoja wanakwaya. Wanasema katika ahadi, wanaomba kuongeza ahadi yao, wanamchangia baba paroko kupitia paroko msaidizi shilingi 50,000 aweke mafuta kwenye gari. Simama tu hapa, nitakwambia nilichokuitia nini. Lakini dada yetu dada Mese ambaye ametoka kukabidhi mchango wake, wanakwaya huko, wageni waalikwa. Kwani Roho Mtakatifu akishuka anashuka upande mmoja tu? Si anashukia wote? Huyu Roho Mtakatifu ameshuka upande ule tu, kwa roho yupi huyo? Naomba tusikilizane tafadhali. Nikushukuru sana mkurugenzi wa Right Way Nursery Primary School kwa mchango wako. Nakushukuru sana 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 sana. Pokea shukrani hizi kwa niaba ya wote hao. Asante. Sasa nimkaribishe mgeni uliyeambatana naye. Nipokea bahasha yake hapa. Naitwa, mnaita Gati, lakini sio Gati, ni Ngati. Ina namna yake ya kuitamka ujue. Mupo? Basi dada yetu amekabidhi mchango wake. Naomba nikukabidhi upokee, alafu uende pale umshukuru. Pate picha pamoja, karibu. Hapa. Karibu kwa neno tafadhali.
Kwa majina kama alivyosema MC hapo, naitwa Beati Masana Kagambo. Nimeambatana na mpendwa wangu dada asiyekuwa kama ulivyosema. Ni dada mmoja nahisi mnamjua. Ni dada ambaye siwezi nikisema nimuelezee hapa tutachukua muda wa Lucas. Lakini itoshe kusema kwamba ameinvesti kwa Mungu, na ndio maana Mungu yuko pamoja na yeye nyakati zote, hata kwenye familia yake. Nilichokuwa nataka kusema Lucas, hakuna kitu kizuri kama kumtumikia Mungu ingali bado kijana. Si unalijua hilo eh? Na Mungu mwenyewe anasema nitumikieni mimi kwa nguvu zako. Hata Daudi alikuwa ni kijana alimtumikia Mungu. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kumtumikia Mungu angali bado una nguvu zako na unapambana.
Na nakubariki pia, Mungu akubariki kwenye kazi zako na akuongoze. Kwenye taaluma, mimi ni fundi nguo. Ningependa kumsapoti dada yangu, ningependa kuwapa ofa kwaya Dominic. Nitakachowaomba mnunue kitambaa, mimi nitakushonea kule.
Pateni picha pamoja. Picha pamoja, picha. Picha pamoja, picha pamoja tafadhali. Ah, mwenyekiti kwa kata sijamwona, studio. Mwenyekiti kwa kata yuko wapi? Wewe, nitakufukuza kazi mara moja. Sogea hapo. Sogea hapo baba. Basi, studio. Studio, hiyo nyimbo utaendelea nayo. Shikilia hapo hapo. Kwa wasiofahamu hiyo nyimbo, zindonga zeziwela, ni maana yake ngome zimeanguka. Ngome za ibilisi shetani zimeanguka. Kaka Mapendo huwa ana msemo anasema, ukifa uende mbinguni ukae miaka 40 kabla shetani hajajua kama umededi. Basi kwaya Mtakatifu Dominico, bahasha yenu ninayo hapa. Naomba muipokee, mwende mkawashukuru meza mapacha wanne. Mwende meza mapacha wanne mpate picha tafadhali. Anaitwa Mama Zai, yaani Zai maana kifupi cha zaituni, ndio? Zaina. Hakuna Zaina na zaituni. Maana zaituni matunda, alafu Zaina?
Zainabu.
Ah, Zainabu. Pigeni makofi Mama Zainabu. Asante. Asante. Mama yangu Mama Beta, Beta Basolela. Naomba usogee hapa. Nina bahasha yako hapa. Naomba nipatie microphone. Huyu ni miongoni mwa mabinti wa Yesu. Karibu.
Yesu Kristo. Nilikuwa naomba katibu wangu wa Gaspari, kwa Gaspari na wale wanaoimba Gaspari waje hapa.
Gaspari wote ruka mbele. Bwana Gaspari tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi hapa ni mwenyekiti wa kwaya ya Mtakatifu Gaspari parokia Mtakatifu Dominico, tunaimba nao hawa wenzetu. Huyu ni katibu wangu na huyu ni mwanakwaya. Yaani naomba sana uje hapa. Ni mwanakwaya mwenzetu. Kwa hiyo mimi na Mr. Basolela tutampa
CD yako hiyo. Naomba mkabidhi CD yako hiyo.
Kamati tendaji ya kwaya
Pateni picha pamoja, picha pamoja. Pateni picha tafadhali. Kwanza nakushukuru sana kwa uwepo wako, kwa utayari wako na kwa moyo wako. Zoezi hili si geni kwako, unalifahamu. Tulikuwa nawe tangu mwanzo wakati wa uratibu. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi niendelee kushukuru kwa uwepo wenu, nishukuru kwa majitoleo waliojitolea. Basi na mimi kwa kama mwenyekiti wa kata ngazi ya parokia nitamchangia shilingi 100,000. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.
Wajiandae wadada watatu. Asanteni, jipigeni makofi. Ila sitamtaja hapa, lakini popote alipo anaposikia sauti hii, tafadhali mwenyekiti, karibu. Nataka kusikia sauti yako namna. Mlete studio tafadhali. Najua huyu ni makamu mwenyekiti, lakini akiwa hapa kwa kuwa mwenyekiti hayupo, yeye ndo mwenyekiti. Sasa kwanza niwaulize wote, mmetoa zaka nyinyi? Mwenyekiti, inabidi tuanze hapa hapa. Karibu.
Asante basi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nichukue fursa hii labda niongee maneno machache sana. Nichukue fursa hii kwanza kumpongeza Lucas pamoja na wanakwaya wa Mtakatifu Dominico kwa tukio hili kubwa ambalo wamelifanya. Hakika ni hatua kubwa wameipiga, ni hatua kubwa sana wameipiga, na nimwambie Lucas kwamba amepambana na hapa alipofika mpaka alipofika ni kwamba amechukua changamoto za aina nyingine. Kwa hiyo kama alivyoongea mzee wetu hapa, alikuwa mgeni rasmi, hakuna kulala, ni mapambano mbele kwa kwenda mbele. Naamini kwamba kwa juhudi ambazo wanazifanya watafikia hatua ya juu zaidi, na pia watachangia kwa kiasi kikubwa katika kuendeleza hili jukumu la kueneza habari njema au injili ya Bwana. Kwa hiyo niwapongeze sana. Na kwa kuhitimisha basi niseme nitamchangia Lucas shilingi 100,000 pamoja na kwaya Mtakatifu Dominico shilingi 100,000.
Na hata mkikuwa mnasikia redio mbalimbali hivi, basi ni connection ambazo tumeunganisha unganisha huko ili aweze kusikika, na tunaamini mmesikia baadhi, si ndio? Basi tunashukuru sana. Hii timu iko hapa inaitwa Ebeneza Choir, lakini wenyewe tarehe 24 ya mwezi wa 7 watakuwa wanafanya uzinduzi wao. Kwa hiyo tunatamani pia tushiriki kwa pamoja kama ndugu yetu Dominico Mtakatifu Kwaya, pia hawa ni ndugu yenu pia. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri. Yes. Tukiwa ndugu wa Lucas basi ndugu wenu pia. Kwa hiyo tunakwenda tukiwaomba basi na sisi muweze kutusupport. Asanteni sana. Karibuni sana Classic FM, lakini pia supportini kwa yetu ya Ebeneza. Amen.
Yesu Kristo. Kwa hiyo naomba mke wangu aje hapa.
Umesema?
Sweet honey baby.
Ah. Oh, sweetie, sweetie. Hebu nipige ile wimbo.
Okay. Wakati anatafuta DJ, sio kosa lake kumwandaa mapema, isipokuwa kama sisi familia Johnson pamoja na Mesud walioko nyumbani tutamwezesha. Ngoja kwanza nitete, maana nimeshtukiza mke wangu. Samahani, simama.
Nizime mic.
Haya, basi tutakuchangia shilingi 50,000.
Makofi na vigelegele kwake. Pateni picha pamoja.
Picha. Usitenganishe, nakupa
Aha.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Justin Ruben Kise. Huyu ndio alisimamia huyu mtoto wangu kwenye ubatizo, kwa hiyo ni baba mtoto wangu. Mimi nataka kununua flash kwa 30,000. Namchangia Lucas Nyogu. Asante.
Ni muumini mzuri, kwa sababu kuimba ni kama kuzaliwa mara pili. Basi nitanunua flash kwa 50,000.
Uko wapi wana Dominiko?
Wow, nilikuwa mbaya zamani sana. Nilikuwa na niko vizuri sana. Nilikuwa mbaya sana zamani. Sasa nimeokoka. Ni kama kwa majina naitwa Liberata Magendo, ni ngumi sana. Ngumi na mahesabu basi. Najua ngumi na mahesabu na kuogelea, ya mengine
Piga kelele kwa maneno yake.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi napenda kumpongeza ndugu yangu wa jina wangu. Sina maneno mengi, nakupongeza sana kwa kazi nzuri. Mimi nitakuchangia 50,000.
Asante, tumpigie makofi. Asante, karibu sana dada yetu kwa kuunga mkono.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi napenda kumsapoti mdogo wangu Luka kama ndugu yangu wa damu. Luka, leo utajua hujui. Kwa niaba ya familia ya Mr. Alex Masia, Changia shilingi 100,000.
Asante sana, tumpige makofi. Umepata picha eh? Njoo, umepata picha? Haya, naona anakuja. Anayefuata sasa anaitwa ni yule aliyeongoza jeshi la malaika wa mbinguni kupigana na Ibilisi ama mwasi, si mwingine bali malaika mkuu Mikael, Michael Masanja. Michael Masanja, tafadhali karibu. Karibu kakaangu. Karibu, karibu.
Makali, sisi unajua mimi na majukumu. Hivi nimetoka kushughulikia mambo ya Ukraine sasa hivi. Ukraine jamani. Luka ndugu yangu, mimi nimekuja hapa kwa heshima ya Makarios Anita, lakini mimi kwa uwezo wangu mpaka tarehe 10 nitakuwa nimekuchangia 30,000. Hongera sana.
Asante. Najua kama ulivyosema ulikuwa Ukraine. Hebu niambie, Urusi mpaka saa hizi wametepeta au wamelegea?
Ah, bwana, masuala ni mazito. Hivi nilikuwa nachangisha mchango mwenye 10,000 mwenye nini alete kwangu tutume huko, mambo magumu.
Zaidi sana. Alafu hii nyingine kwa niaba ya Mayele, piga kelele kwa Mayele. Yanga oye! Hebu tetema kama Mayele. Asante sana, niwashukuru sana. Inonga. Nimshukuru sana Padre Liberatus Mkundi Mapendo. Sasa amesimama hapa, nyie hamjui kwa nini anasimama hapa. Padre Mapendo, mimi nakushukuru sana. Umefanya kazi kubwa mno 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 mno. Mlioko hapa hamjui, lakini niwaambie. Mnanisikia? Wakati tunatafuta sijui mgeni rasmi sijui na nini sijui mara barua, Padre Mapendo ule saa yoyote ukimfuata. Mheshimiwa Katibu, piga makofi. Kwani 10% ni zenu? Hata MC kwani mmemkumbuka? Basi MC hakumkumbuka, lakini mkumbukeni Mungu mkamtolee. Amina eh? Baada ya kuwashukuru nyote wageni waalikwa, kushukuru sana Lucas, bado tupo tunaendelea. Mzee wangu mzee Chacha, simama, naomba uje hapa upate picha na mtoto wako. Pigie makofi wakati akija. Studio. Huyu mzee anaitwa Zakaria Chacha. Alafu ana mtoto wake wa kumzaa anaitwa Lucas. Kwa hiyo huyu ni mwanao wa ubatizo anaitwa Lucas. Kwa hiyo nimshukuru sana. Umeshapata picha eh? Anatoa sadaka yake ya pekee kabisa. Sema neno moja tu mzee. Sema neno moja tu kumwambia Lucas.
Nashukuru sana Baba kwa kufanya sherehe kama hii, sikutegemea. Nashukuru sana, asanteni sana.
Aliolewa huko, ikawekwa ngoma ya Iduri, ilikuwa inacheza sana, lakini sasa hivi ule umeenda.
Makofi kwake. Studio, msindikize na nyimbo ya Bwana Yesu tafadhali, kwa sababu anasema umri umekwenda. Basi wanakwaya njoo mchukue mzee Chacha. Asante sana mzee wetu, baba yetu, mzazi wa kiroho mzee Chacha. Huyu mzee mimi nimesoma naye tangu vidudu. Na mtashangaa, mtajua mjui.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.
Asante. Asante sana. Sasa naomba nimlete studio. Unajua huyu mama, Bwana Dominico kwaya mpo? Mwaka 2003, 2002, 2003, 2004 tulikuwa tunaimba naye mama mpaka 2005 sijui eh? Alikuwa anaimba sauti ya pili eh? Namkumbuka sana. Anaitwa Susan Nyogo. Halafu cha ajabu tangu mwaka ule mpaka leo yuko vile vile. Yaani Yesu huyu. Sasa huko uliko bado unaimba? Huko Lindi, Mtwara. Sasa tuache hayo. Mbele yako yuko kijana wako Lucas. Amefanya kazi nzuri sana, lakini ni kwa mkono wa Mungu. Nimesikia unataka kumsupport kwa kumwonyesha kwamba Lucas unachokifanya uko pamoja naye. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kabla sijasema kitu kwa kijana wangu, kwanza kabisa ningependa kushukuru Kanisa Katoliki la Mtakatifu Dominico, pia uongozi wa kanisa, na sana sana pia ningependa kushukuru uongozi wa kwaya Mtakatifu Dominico pamoja na kwaya zote kanisa la Dominico. Ushirikiano wenu, mlitoa muda wenu, mkaacha mambo yenu yote, mkatoa michango yenu yote kwa ajili ya kumwezesha kijana wenu. Sababu mimi nipo kijijini, yeye yupo Dar, lakini mlikuwa naye mpaka hatimaye amefikia kufanikisha jambo lake ambalo Mungu imempendeza afanye. Kwa kweli nilikuwa naimbia kwaya Dominico, lakini baada ya hapo nikaokoka, nampenda Kristo na namtumikia Kristo kwa sababu wote tunaimba wimbo mmoja. Ya kubwa kabisa, fashion ishanunua, tumenunua, mdogo wangu pale alikuja kutoka gereza akanunua, ila ninapenda tu kumchangia hela ya maji na uchovu wa pilika zote alizofanya. Nitamchangia tena 100,000 ili imsapoti katika kutoa uchovu wa chakula na kila kitu. Maana alihangaika sana sana.
Jamani mama. Nani kama mama? Hebu kwa studio, hebu nitafutie hiyo nyimbo kwanza. Nani kama mama? Jamani, kama una buku njoo mshike mkono mama. Njoo mshike mkono mama kama una buku.